Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na msikilizaji wa Rock FM, nakukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Namshukuru Mungu kwa kuwa ametulinda mimi na wewe mpaka tunaonana tena katika siku ya leo. Basi nakukaribisha sana uungane nasi mwanzo hadi mwisho katika kipindi hiki. Na leo tuko katika somo la 9 tunapoendelea kutazama kitabu hiki cha Ujumbe wa Waebrania katika siku hizi za mwisho. Somo linalosema Yesu dhabihu kamilifu. Naamini utabarikiwa sana ukiungana nasi hadi mwisho. Kama ilivyo ada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Mika atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Uhimidiwe Mungu wetu mkuu, mtakatifu na muumbaji wetu. Asante kwa neema yako iliyotupatia fursa ya kuja tena kutafakari neno lako. Tuwaomba ututakase, tujaze Roho wako Mtakatifu, ubariki mjadala wote wa leo, umbariki mtazamaji na msikilizaji mpendwa, na mjadala huu tusaidie kukujua zaidi, kukupenda zaidi na kukuchagua zaidi kwa Mwokozi wetu na kukutumikia kwa uaminifu katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Amina. Ninakushukuru mchungaji Mika kwa ombi hilo. Mchungaji Tuvako, juma hili tutatazama alama gani muhimu sana katika Ukristo?
Na kushukuru mwenyekiti. Juma hili tunaongozwa kuiona alama ambayo inafahamika sana duniani. Kuna katika mikakati mbalimbali huwa kuna alama huwa zinawekwa. Na wakati mwingine taasisi zina alama zake pia.
Ndio.
Zinaweza kuwa nazo katika mfumo wa nembo, zinaweza kuwa nazo katika namna ya kuweka sitiari au picha au taswira ya mnyama au vitu fulani ambavyo vinawakilisha kile wanachokiamini au kile kinachosimamiwa na hiyo jumuiya au mtu yule husika au shirika husika. Na somo letu la leo linapoangalia juu ya Yesu aliye dhabihu kamilifu, linatuongoza kuona alama ambayo Ukristo imeuchukua. Sasa ni alama ambayo imeleta mjadala mkubwa kwa sababu kwanza ni alama ambayo kwa Warumi inaeleweka katika historia ilisadikiwa kwamba ni chukizo. Kwa Wayahudi kwazo. Jambo ambalo ni alama ambayo ilikuwa inaonesha kufedheheshwa kwa utu au mtu. Alama zimeonekana. Mwandishi wetu anapendekeza ya kwamba katika mapango yanayoonyesha michoro ya kihistoria zipo alama ambazo zimekuwa zikionekana kuwakilisha imani. Kwa mfano safina ya Nuhu, Ibrahimu akitoa kondoo kafara badala ya Isaka, michoro ambayo iliwekwa kwenye mapango ambayo inaonyesha historia ya waumini waliomcha Mungu katika namna walivyoamini na kutenda. Danieli katika tundu la simba, Yona akichorwa katika namna ambayo alitemwa na samaki kwa namna ambayo ilikuwa ni muujiza, visa vya kufufuliwa kwa Lazaro. Lakini msalaba msalaba ni alama ambayo daima kwa wale wa Wayahudi ilionyesha aibu, lakini hiyo ndio tunayoiangalia juma hili. Tunaangalia alama ambayo kwa kweli inaonekana kulingana na maandiko ya Waebrania ikibeba Ukristo, ikionyesha Ukristo. Na hivyo kwa ufupi hiyo ndio ambayo tunajikita kwayo.
Amina. Nakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa utangulizi mzuri wa somo letu Yesu dhabihu kamilifu. Mchungaji Mika, thamani ya sheria inadhihirishwaje sasa katika kafara kulingana na somo la juma hili?
Asante. Kama pasta alivyosema, tunauangalia msalaba,
Ndio.
na tunapozungumza juu ya msalaba tunalenga hasa Kuzungumza juu ya Yesu kufa kwa kusulubiwa. Na katika Waebrania 9 mstari wa 15 kuna maneno yametumika ambayo nilitaka niyachukue pale. 9:15 anasema, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa wapokea ahadi ya urithi wa milele. Yesu anakufa kwa mujibu wa Waebrania ili akomboe makosa yale yaliyokuwa yamefanywa katika agano la kwanza.
Ndiyo.
Nadhani juma lililopita tulijadili sana maneno yanayozunguka hapo. Kwamba la kwanza walishindwa, sasa ikabidi aje yeye abebe laana mahala pa watu, alafu apate kibali mbele za Mungu, alafu wao kupitia kumwamini waingie. Na Waebrania 9 anaanza kwa kusema hivyo, Yesu alikufa ili aweze kukomboa, maana yake alipe, sio niseme fidia, alipie kile ambacho kilikuwa kinadaiwa na sheria. Kinadaiwa wapi? Mungu alisema mkila matunda mtakufa. Na tulikula, tulifanya dhambi. Warumi anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Sheria inataka, na sheria haiachi kutaka. Sasa sheria si kitu fulani kimekaa mlangoni ambacho unaweza ukakisukuma ili kipishe upite. Sheria hapo nazungumzia Mungu jinsi alivyo. Mungu ni pendo, na sheria imefupishwa katika maneno yale upendo. Na Mungu hawezi kukoma kuwa pendo. Akikoma kuwa pendo, maana yake anakoma kuwa Mungu. Na kwa hiyo hakuna njia, si kwamba ni sheria ndio imekuwa korofi. Sheria ni lugha nzuri tunayotumia, lakini kimsingi ni kwamba ili turejee katika upatanifu na Mungu, kile kilichoharibika lazima kinyoshwe. Na sheria inadai hivyo, kwa sababu Mungu vinginevyo angekuwa ni muongo, anasema alafu hawezi kutekeleza. Kwa hiyo kama ingekuwa rahisi kuipindisha, basi hata Yesu asingekufa msalabani. Wangesema tu kwamba okay, nimefikiria sana, nadhani mje tu. Lakini sasa hiyo si Mungu. Hiyo ni binadamu, kwa sababu Mungu yuko, Mungu hawezi kuwa vinginevyo. Kwa maana hiyo. Kwa hiyo utaona kwamba kimsingi kifo cha Yesu kilikuja kufanya kukidhi hilo hitaji la sheria, kwamba huyu mdhambi anapaswa afe. Yesu akaja akafa, ili sheria ikisema anapaswa afe, Yesu aseme tayari nimekufa. Na kilikuja kufanya hivyo. Na kwa kweli utaona kwamba tunazungumzia maagano. Tulizungumza wiki iliyopita juu ya agano, na sijui kama tuligusa hii hoja ile imejitokeza kwenye somo hili, kwamba zamani maagano yaliambatana na viapo, ahadi. Na ahadi zile ni kama alikuwa anasema ukivunja miungu itakushughulikia. Na ndio maana Yesu Mungu alikuwa anasema, tuisoma sio ni jana, eti jana na ni juma lililopita, alikuwa anasema ninaapa. Alilazimika kuapa kwa jina lake, maana hakuna aliye juu yake.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unaapa kwa yule ambaye ni mkubwa ili akushughulikie. Sasa hapa alikuwa anasema anaapa kwa miungu. Kwa hiyo Mungu alifanya hivyo. Walikuwa wanaapizana kwa maana kwamba hii kitu lazima itekelezwe. Na Mungu alikuwa amefanya kiapo cha kutuokoa. Na kiapo kile kilihusisha damu. Nimekumbuka sana juu ya siku zile alivyomwambia Ibrahimu ili afanye agano naye, akamwambia alete ndama, alete mbuzi,
Ndama, mbuzi, mwanamke, kondoo mume, hua na njiwa.
na njiwa, huwa na njiwa.
Alafu wapasue katikati wale wanyama. Alafu tafsiri yake ikiwa kwamba ukivunja na wewe utapasuliwa hivi hivi. Nimeshangaa kwamba kuna sehemu ya Biblia inazungumza kitu kama hicho.
Yeah.
Yeremia 34, ningependa nisome mafungu machache.
Ndio mchungaji.
Ngoja nisome wa 8 na wa 10 afu nitaruka kwenda mstari wa 18 mpaka 20.
Sawa.
Neno hili ndilo lilomjia Yeremia kutoka kwa Bwana baada ya wakati ule mfalme Sedekia alipofanya agano na watu wote waliokuwa katika Yerusalemu kuwatangazia habari ya uhuru, ya kwamba kila mtu amweke huru mtumwa wake na kila mtu amweke huru mjakazi wake, ikiwa yule mwanaume au yule mwanamke ni Mwebrania. Mtu yoyote asiwatumikishe, yaani asimtumikishe Myahudi nduguye. Tuliwahi kujadili masomo haya kwamba kulikuwa na maelekezo kuwa hapana, waachiwe huru. Lakini inaonekana watu wengine walikaidi, kwa hiyo ikatolewa agizo kwa wale waliokaidi kuwaweka huru. Mstari wa 18, nimeruka sehemu nyingi. Basi Bwana asema hivi, 17, hamkunisikiliza kumtangazia uhuru kila mtu ndugu yake na kila mtu jirani yake. Tazama mimi nawatangazieni uhuru, asema Bwana, yaani wa upanga na njaa na tauni, yaani nitawatoa ninyi mtupwe huko na huko katika falme zote za dunia. Na watu hao waliolivunja agano langu, wasioyatimiza maneno ya agano lile walilolifanya mbele zangu wakati ule walipomkata ndama vipande viwili, watapita katikati ya vipande, wakapita katikati ya vipande vile, wakuu wa Yuda na wakuu wa Yerusalemu, matowashi na makuhani na watu wote wa nchi waliopita katikati vipande vile vya huyo ndama. Nami nitawatia katika mikono ya adui zao na katika mikono ya watu wale wanaowatafuta roho zao, na mizoga itakuwa ni chakula cha ndege, anasema za mbinguni na cha wanyama.
Mizoga yao.
Wao hawakukatwa, lakini Mungu alikuwa anasema atawatoa nao washughulikiwe, kwa sababu hawakutii makubaliano yaliyofanywa kwa kutoa uhai wa wale wanyama. Kwa hiyo katika hili tunachojifunza ni kwamba walithamini sana maagano yale waliyofanya, na yalihusisha kumwaga damu, na tunamuona kwamba Yesu, Mungu alifanya agano hilo na Ibrahimu na Yesu naye, na agano lile lilikuwa ni kuonyesha kwamba Mungu hatimaye atatimiza ahadi yake, atawapa nchi, atawapa nafasi ya kuwapeleka katika nchi ya ahadi, atawakomboa watu wake. Na Yesu anakufa ili kutimiza ahadi ile. Labda nisome maelezo ukurasa wa nadhani ule ni wa 102, ibara mbili za mwisho.
Ndio.
Israeli walipovunja agano, Mungu alikabili mtanziko mchungu, agano lililodai kifo cha mkosaji. Lakini Mungu aliwapenda watu wake, ikiwa ni lazima tu aangalie upande mwingine au akatae kumwadhibu mwenye dhambi. Sheria zake zisingekuwa na nguvu na ulimwengu huu ungeshuka katika machafuko. Yaani kama ingebidi amwachie tu. Mwana wa Mungu hata hivyo alijitoa kama mbadala, alikufa badala yetu ili tuweze kuipokea ahadi ya urithi wa milele. Yaani alikuwa anakwenda kuthibitisha utakatifu wa sheria yake na wakati huo huo kuwaokoa wale walioivunja sheria hiyo, na angeweza kufanya hili kupitia msalaba pekee. Kwa nini lazima afe? Wameshindwa kutimiza, tumeanguka, lazima damu imwagike, vinginevyo sheria itaonekana ni mzaha na dunia itakuwa machafuko. Na kwa hiyo Yesu anakuja, anachukua fidia, analipa fidia, anakuwa mbadala, anakufa badala yao na anakufa katika msalaba.
Sawa sawa. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo wa sababu za kafara. Mchungaji Tuvako, sasa unaweza kuelezeaje mfumo huu wa kafara za Waisraeli ulivyokuwa? Na je, hizi kafara sasa zinatufundisha nini sisi tusiotoa wanyama leo kwenye madhabahu kama ilivyokuwa katika kafara za kale?
Nashukuru mwenyekiti. Nianzie pengine pale ambapo mchungaji Mika amepaeleza.
Kwa maana ni mnyororo huu.
Naam.
Kwa nini kafara? Na niliguswa pia na hii hoja ya kwamba maandiko yanasema pale ambapo walikataa agano walikuwa wamemtukana Mungu. Hiyo kauli ilikuwa ngumu kidogo kuimeza, lakini ndiyo halisi kabisa ambayo maandiko yanaisema. Na hivyo hata tunapoingia kuiangalia hii mifumo au mfumo ambao ulitumika, tunaingia kwa unyenyekevu kwamba waliupokea mfumo kwa sababu walikubali kuwa rafiki zake Mungu, na hivyo kwa kukubali walikuwa wanaitikia kile ambacho tayari alikuwa amekianzisha katika maisha yao. Yapo niseme kwa ufupi, yanaonekana katika ukurasa 103, namna au mfumo wa kafara ambao ulikuwa na aina tano kuu ambazo zinafahamika, na ninatambua kwamba kile ambacho kinaonekana katika mfumo huu pamoja na yale ambayo yanatufundisha leo yanayohusiana na mfumo huu, tusipokubali kafara ya Kristo, Hesabu sura ya 15 aya ya 30 anasema afanyaye baya kwa makusudi anamtukana Mungu. Na kwa maana hiyo anayekataa kafara hii kwa makusudi, hicho ndicho anachokifanya. Sasa katika hizi aina tano, moja ni hii kwamba pengine nikianzia kwenye ile kauli ya Mtume Paulo ambayo inasema vizuri kwenye Waefeso sura ya 3 aya 14.
Ndio.
Tutasoma tu kwa haraka pale Waefeso sura ya 3 kwa ajili ya kupata neno linalotuongoza katika kujibu swali hili. Aya ya 14 hadi 19 inasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa wapi? Wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana, urefu, kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Unapotambua kimo na upana, urefu na dimension hizi, yani pande zote za upendo huu, unatambua mfumo huu ulikusudiwa kuakisi upendo huu. Ya kwanza inayofahamika ni sadaka ya kuteketeza ambayo ilikuwepo katika mfumo huu. Hii aina ilikuwa inamuinua muumini kuja kwa namna ambayo anapokuja kwenye madhabahu inamwakilisha ile kafara anayotoa, inamwakilisha Yesu ambaye maisha yake yaliangamia kwa ajili yetu. Kafara au sadaka ya kuteketeza. Na kwa kawaida hiyo ilikuwa ikimaanisha kile ambacho tumekisema, tumekisoma, fidia kwa ajili ya dhambi kwa ajili yetu. Aina ya pili inatajwa katika Mambo ya Walawi sura ya 2, ambayo ni ile ya sadaka ya unga. Sadaka ya unga ambayo ilikuwa ni zawadi ya shukurani kwa ajili ya ule utoaji, upaji Mungu aliofanya. Yaani tunapopokea tunashukuruje? Sadaka ya unga ilionesha kushukuru kwa ajili ya mkate wa uzima ambaye ni Yesu pia. Unapokuja aina ya tatu, unaona sadaka ya amani ambayo inatajwa kwenye Mambo ya Lawi sura ya 3, ambayo ilimwakilisha Kristo ambaye ni kafara yake iliyotupatia amani. Unapokuja aina ya nne, unakuta sadaka ya dhambi au utakaso, ambapo tunamuona tena yeye anayelipa fidia ya dhambi ili tutakaswe kupitia kwake. Inaleta ukombozi kutoka katika dhambi. Of course inatajwa kwenye Mambo ya Lawi sura ya 4 na inatajwa pia kwenye sura ya 17 na pia tunaiona kwenye Agano Jipya sasa, Warumi sura ya 3 aya 25 na pia Waebrania hii sura ya 9 aya 14. Ya mwisho ni aina ya tano, sadaka ya hatia au inaitwa pia ya fidia. Na hii ilitoa msamaha katika masuala ambayo fidia au kukomboa ilipowezekana kwa wale ambao tumewakosea. Na hivyo kuna namna ya upatanisho katika jamii kupitia kwa Kristo.
iliyoashiriwa na sadaka hii. Unapoona aina zote hizi za sadaka, unatambua pia ya kwamba kila namna ya matoleo yaliyofanyika yalionyesha jinsi Kristo alivyo kiini cha matoleo na kafara zilizofanyika. Na kwa sababu ya hiyo mfumo wa aina hizi, Israeli ilikuwa inaelekezwa kwa Kristo.
Amina, ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, sasa kafara ya Bwana Yesu inakuwaje kamilifu hasa ikilinganishwa na kafara zilizotolewa na makuhani wengine katika patakatifu hapa duniani?
Okay. Waebrania 7:27
Ndiyo.
utupatia picha inayoweza kutuongoza vizuri. 7:27, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Unaweza pia kusoma 10:10
Yeah.
Waebrania.
Ndiyo.
Katika mapenzi haya mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Kwa hiyo tunazungumzia kafara au kuhani wa Yesu, au tuseme kafara kamilifu ya Yesu kama ulivyosema, jinsi inavyoweza kutofautishwa na za wale wengine au zile kafara zingine.
Ndiyo.
Kwanza, Yesu kama kuhani, wale makuhani wa nyuma walienda kutoa kafara zao,
Ndiyo.
na alitoa leo, akija tena atatoa, akija tena atatoa. Walikuwa wanazitoa hivyo, na baadaye huyu kuhani atakufa, ataingia kuhani mwingine, naye atakuwa anafanya hivyo, na zinaendelea. Anapoingia Yesu anafanya kafara kamilifu. Kwa maana tumezungumza maana nyingi, lakini kwa sasa kwa mkazo huu kwamba yeye kwanza hahitaji kutoa kwa ajili yake. Yeye ni mkamilifu.
Naam.
Ni mkamilifu na nadhani sijui somo letu kichwa chake kinasema nini?
Yesu dhabihu kamilifu.
Dhabihu kamilifu. Yeye hana waa. Najua kondoo waliochukuliwa walikuwa wanaonekana kama ni wasio na waa, lakini kondoo wanaweza kuwa na waa. Yeye kwanza hana dhambi kabisa, hana dhambi kabisa. Na kwa hiyo hahitaji kutoa kwa ajili yake. Lakini la pili ni kwamba akitolewa kafara, ametolewa mara moja. Hakuna haja ya kurudia tena. Damu yake iliyomwagika ile, juma lile jingine tulijadili na pastor akawa anazungumza sana juu ya kumsulubisha Yesu mara ya pili.
Naam.
Yeye hii ya kwake akishatoa mara moja basi imekamilika. Na kwa hiyo utaona kwamba kule kuitoa mara moja kunaifanyia iwe tofauti sana na hii nyingine. Hahitaji tena atoe, atoe, wala hana haja kwamba baadaye atakufa mwingine tena atachukua nafasi yake. Ni yeye yule ameifanya mara moja basi.
Natosha.
Lakini kuna wazo la pili
Ndiyo.
ambalo nadhani nimeliona katika mwongozo wetu. Nitaka nisome ukurasa wa 104, ibara ya pili kutoka chini.
Ndiyo.
Pili, aina zote mbili tofauti za kafara za Agano la Kale zilitimizwa msalabani.
Okay.
Hizi kafara zingine zote zilizokuwa zinatolewa zilipata utimilifu wake pale msalabani. Na ndio maana rekodi ya Biblia inatuambia aliposema imekwisha, pazia likapasuka.
Yeah.
Sijui yule kondoo alikata kamba, mimi sielewi, lakini angalau kisu kilidondoka, hakuchinjwa tena.
Kafara iliyokuwa imetarajiwa ilikuwa imekamilika. Kwa hiyo mkazo wa Ibrania ni kwamba hizi kafara zingine zote zilikuwa ni vivuli, kivuli cha, au zilikuwa zinaelekeza katika kafara kuu itakayotolewa na Yesu. Hoja ni kwamba wengine wanaweza kusema basi sasa kama ni hivyo hizi zingine huenda watu walikuwa wasamehewi dhambi. Hapana. Kwa imani katika kile Mungu alichosema na kupitia kwa kielelezo hiki cha ishara ya kafara, walisamehewa kwa damu ya Yesu iliyomwagika baadaye, sio kwa ajili ya damu ya kondoo, ila kwa kutekeleza hiki Mungu alichosema kwa imani.
Sawa.
Na hilo si jambo la ajabu. Kwenye Biblia kuna mazingira mengi ambapo Mungu anawaambia pale kwamba inua macho mtazame nyoka wa shaba, kana kwamba kwa kuangalia nyoka wa shaba ndio nyoka wanapona.
Nyoka.
Kweli watu wanapona, lakini kinachowaponya ni Mungu, na ni kwa sababu wameliamini neno la Mungu.
Amen.
Kwa hiyo kafara iliyokuja kusafisha dhambi zote na kutimiza hitaji iliyokuwa na kafara lengwa ni hii ya Yesu. Na ndiyo maana Yohana anamtamka anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo hizi zingine si kwamba tu unaweza ukachukua haya mawazo mawili, si kwamba tu walikuwa wanarudia rudia wanarudia rudia wanarudia rudia, lakini pia ni kwamba zilikuwa zenyewe ni kivuli cha ile kafara ya Yesu, kafara kamilifu.
Sawa sawa.
Anasema hivyo Yesu sio tu anatusafisha toka katika dhambi zetu, pia anatoa utakaso. Na labda niseme hapa neno hili, ukiliacha hivyo mtu anaweza asielewe kwamba anatusafisha afa anatoa utakaso. Yesu anatusamehe, anatuhesabia haki. Yaani hata kabla hujafanya jema, lakini kwa kumwamini na kujisalimisha kwake, unavishwa uzuri wake, utakatifu wake, haki yake. Unaonekana kama huna dhambi. Lakini lazima sasa ukue katika Kristo. Neno utakaso hapa linalozungumzwa ni ile ya sanctification.
Yeah, okay.
Kwamba sasa hatua kwa hatua unaanza kubadilishwa kufanana na Yesu.
Yes.
Kwa hiyo kafara ya Yesu inafanya hilo liwezekane. Neema ile tunayopewa inayotokana na kifo cha Yesu, mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, inawezesha sasa mtu apite hatua ile ya kukua.
Njia ya imani.
Kabla ya makuhani kuweza kumkaribia Mungu katika patakatifu na kuhudumu kwa niaba ya wanadamu wenzao, walipasa kusafishwa na kutakaswa na au kuwekwa wakfu. Sisi pia tunaotamkwa kama ukuhani mtakatifu, kabla ya kuhudumu kama makuhani lazima tutakaswe kwa damu ya Yesu, na baada ya pale twende. Lakini nadhani kuna kitu kimoja cha mwisho. Dhabihu ya Yesu pia inatoa chakula kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho. Inatoa mfano ambao anasema tunahitaji kushika na kufuata. Hivyo Waebrania inatualika kumtazama Yesu, hasa hasa matukio ya msalaba na kufuata nyayo zake.
Amina.
Amen.
Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo mzuri. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyomtazama Yesu kama dhabihu kamilifu. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika kipindi hiki cha leo, somo la 9. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa.
Amen.
Na mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la 9 la kitabu cha ujumbe wa Waebrania katika siku hizi za mwisho, somo linalosema Yesu dhabihu kamilifu. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya awali ya kipindi cha leo. Ungana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa.
Mchungaji Tuvako, sasa haki na rehema zinaonekanaje katika hekalu kama ilivyokuwa wakati wa Waisraeli?
Nakushukuru mwenyekiti. Ninapotafakari swali hilo, ninakumbuka jinsi ambavyo mchungaji Mika amefafanua vyema juu ya kafara ya Yesu ambayo ni kamilifu, na tukaona namna ambavyo ilikuwa ya muhimu.
Ndiyo.
Nikakumbuka swali la mheshimiwa mmoja wewe kuuliza, sema nadhani hata mwenyekiti ulikuwa unalisema wakati mwingine hapo nyuma kwamba kama makuhani wote wale walikuwa wanatoa dhabihu, wanafanya wanasamehewa dhambi zinasamehewa za kwao na huduma.
Na wanaomba wasamewe dhambi. Alafu Mungu anaona kama vile sasa amekuja kufuta, ina maana kwamba alikuwa asamehe.
Sasa inamaanisha zile vipi?
Ake ameona hawafai.
Yeah. Sasa ni kweli kwamba muuliza swali anaweza asiwe peke yake, wanaweza ukawa wengi tu wanahoji na tunahoji kuna upungufu gani?
Ndio.
Lakini kwa kweli swala la haki na rehema linavyojitokeza sasa kwenye sura ya 9 ya Waebrania aya 22 hadi 28 linadhihirisha ya kwamba sasa hiki hakingeweza kufanywa na mtu wa kawaida wa ukoo wa Lawi au wa Yuda wa nani.
Wala Wayuda.
Ilitakiwa kuhani asiye wa kawaida, na hekalu ndipo ambapo injili yote inakitwa na kuonekana. Kwa kweli kama tutakavyoona, ninaamini baadaye katika mfululizo wa majifunzo yetu,
Ndio.
somo la patakatifu au hekalu ni somo la muhimu sana katika Ukristo. Ni somo linalobeba Ukristo wote, kwa sababu katika hoja hii ya haki na rehema tunapoangalia, naomba nisome aya chache zile kwenye sura ya 9 ya Waebrania aya 22 inasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Ndio.
Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. 24 Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa nini? Wa ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake, sio ya nafsi zingine au ya roho ya damu ya wengine.
Au ya wanyama.
Ehe. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu.
Ndio.
Sasa unapouona ujumbe wa Waebrania kwenye sura ya 9 hapa, sura ya 9 inapofikishwa kileleni, unaona mambo yanavyodhihirika kwenye hekalu. Unaona zile awamu mbili za ibada za hekalu. Awamu ya kwanza ambapo ilifanyika kila siku au wakati wa mwaka, katika kipindi cha mwaka, ambapo kila mmoja aliyekuwa ameungama alikuwa anakuja na dhabihu yake, na alipotafuta msamaha alileta mnyama akaweka akaungama dhambi zake juu ya yule mnyama, na yule mnyama akachinjwa, na hivyo damu ilipochuruzika pale ikiashiria dhambi imewekwa juu ya yule mnyama, na kwa namna hiyo dhambi imehamishika kutoka kwa yule mtendaji, yule mwenye dhambi, na kuingizwa kuwekwa hekaluni. Mungu anachukua dhambi ya yule mkosaji kwa sababu amekuja akaiungama na akaiweka miguuni pa Yesu au miguuni pa Mungu ndani ya hekalu.
Na baada ya huduma hiyo ambayo inafanyika kila siku au katika hizi siku za mwaka, ndipo inakuja awamu ya pili. Awamu ya pili ni ile huduma maalum ambapo inafanyika mara moja kwa mwaka, wakati kuhani anapochukua sasa dhambi kwa mfano au kwa kielelezo hicho za wote walioungama mwaka mzima na kwenda patakatifu pa patakatifu, ili anapozipeleka pale, huduma inapofanyika. Ninapenda nisome maelezo yaliyopo kwenye ukurasa wa 105 kama yalivyo kwenye paragrafu au ibara iliyo kati.
Ndiyo mchungaji. Ndiyo.
Anasema katika mfumo wa Israeli kusafishwa na au upatanisho kwa dhambi uliofanyika katika awamu mbili. Kipindi cha mwaka mwenye dhambi wanaotubu walileta kafara hekaluni zilizowatakasa na dhambi yao, lakini zilihamishiwa dhambi hekaluni kwa Mungu mwenyewe. Mwishoni mwa mwaka, katika siku ya upatanisho iliyokuwa siku ya hukumu, Mungu angepatakasa patakatifu. Kwa namna gani? Alifanya hivi katika mfumo wa awamu hiyo. Anasema akimalizia wajibu wake wa kisheria wa kuhamishia dhambi toka patakatifu kwenda kwa mbuzi aliyeitwa mbuzi wa Azazeli, ambaye huyu mbuzi alimwakilisha Shetani.
Azazeli. Shetani.
Dhambi ilipotakaswa baada ya kafara ya Kristo, dhambi haibaki na Kristo, inakwenda kwa yule aliyeianzisha dhambi, huyu anayekwenda kuteketezwa. Na huyu mbuzi wa Azazeli ambaye aliwakilisha Shetani, akiwakilisha pia kile kitakachofanyika wakati baada ya hukumu kufungwa, ya kwamba Ibilisi atachukua uovu huo wote, maana ndiye aliyeuanzisha na atateketezwa kwa huo. Na hivyo yule mbuzi alitupwa nje ya makazi ya wana wa Israeli, na kule aliliwa, alipotezwa, yani aliharibiwa huko. Na kwa maneno rahisi, mfumo huu wenye awamu mbili uliwakilisha sehemu hizo mbili, patakatifu na patakatifu pa patakatifu, ikionyesha muda wa rehema Mungu anaotoa kwa kila mtu, lakini pia mwisho ikionyesha haki ya kwamba Mungu anapokata maneno na kuweka hukumu, wale wasiokubali kuhamisha dhambi zao na kuziweka kwa Kristo, hukumu si inakuwa juu yao. Matokeo yake ni kwamba ile haki inakuwa imetimia. Rehema ina wakati wake, na watu wa Mungu wanapopata ile rehema na kupatanishwa na Kristo, kupitia kwa Kristo wanapatanishwa na Mungu, basi haki inatendeka kwamba wenye haki wanaokolewa kwa neema. Lakini wale wasiokubali kumwamini Kristo, haki inatendeka kwa maana ya kwamba wasiomkubali Kristo wanaangamia na Azazeli, wanapotea kwa sababu hawana neema inayoweza kuwaokoa. Yeah.
Sawa, nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo. Mchungaji Mika, wokovu katika msalaba unadhihirisha jambo gani kwetu leo juu ya Mungu tunaposimama katika hukumu?
Asante mwenyekiti. Kuna vitu viwili vinavyojitokeza ambavyo ni kama vile alivyokuwa anafafanua pastor.
Ndiyo.
Cha kwanza ni kwamba sasa Yesu anaingia katika huduma ya upatanisho. Na hatua ya kwanza inayotajwa ni ile ya kwamba anachukua dhambi zetu. Yaani anatusamehe, anachukua dhambi zetu, anaziweka juu yake, anaonyesha kwamba amezifia msalabani, na kwa hiyo sisi tunasamehewa. Kwa Yesu kufa msalabani alipata haki ya kutusamehe. Na ndiyo maana tunapomwendea kwa imani tunaweza tukasamehewa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Na Yesu alipopaa kwenda mbinguni anaonekana kuhudumu katika chumba cha kwanza kwa muda fulani mpaka baadaye. Pastor ameeleza jinsi ilivyokuwa zama za Israeli, kulikuwa na huduma hiyo ilikuwa inafanywa kila siku kila siku, na kuna moja ilikuwa inafanywa mara moja kwa mwaka katika siku ya upatanisho.
Ndiyo.
Hapa kwenye swali lako, hii inaitwa siku ya hukumu.
Ndiyo.
Na hukumu inayozungumzwa hapa Inachukua mfumo ule waliokuwa nao. Kuhani alikuwa ndani, kwa mara ya kwanza anaingia katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, na huku nje Israeli yote inamlilia Mungu ili dhambi zao zisamehewe. Na kama kuhani hakufanya mambo yake vizuri, naye walisikia kengele hailii tena, akavutwa kwa kamba, akatolewa nje, mwingine akiwa ameshakufa tayari, mwingine akachukua nafasi yake.
Amekufa.
Na hii hukumu ndio inayozungumzwa kama hukumu leo tunaita hukumu ya upelelezi. Kimsingi ni hukumu ambayo inataka kutoa nafasi ya kuonyesha haki ya Mungu kuwasamehe wale aliowasamehe. Kwa nini tunasema haki ya Mungu? Kwa sababu anashutumiwa ni kama amewapendelea wadhambi tu wanaingiaje. Kwa hiyo Mungu anataka athibitishe, na anachothibitisha ni kwamba ni kweli walitenda dhambi, lakini walipeleka dhambi zao kwa Yesu. Na kwa kuwa Yesu amekufa msalabani, hitaji la sheria limewekwa bayana au limekidhiwa, na kwa hiyo kwa ajili ya kifo cha Yesu hawa watu wanaweza wakaachiwa huru, wakasamehewa. Na kwa njia hiyo mwenye kuhoji uhalali wa Mungu anakuta kwamba sasa hana hoja tena. Unajua, mara zote napofika kwenye hii huwa nakumbuka sana kisa cha Mfalme Dario na Danieli. Danieli anataka atupwe kwenye tundu la simba, Dario anataka apotezee maana anampenda.
Yeah.
Wale jamaa wale wanasema ujue ni sheria wa Medi na Wajemi, alibadiliki neno hapa. Na yeye anazungusha zungusha zungusha zungusha, hana ujanja. Hatimaye nabii asaini, Danieli anatupwa. Sasa anarudi kuhangaika tu usiku kucha, halali, hana raha. Na asubuhi utafikiri kaambiwa na Mungu, anawahi kule. Na anaanza kuita toka mbali, Danieli, Mungu wako amekuokoa. Imani yake ilikuwa kubwa mno. Wanadamu hapo ndipo tunaposhindwa. Kwa Mungu yeye alimudu kupitia kwa Yesu. Yesu akabeba dhambi akazifia, na kwa ajili hiyo Mungu anaonyesha kwamba alikuwa na haki. Dario pale aliambiwa ujue haipindishwi, lazima haki itendwe, lakini hana ujanja wa kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi akubali mtu wake huyo aende. Sisi baada ya sisi kuingia, Yesu kaingia, kafanya ile ya kwetu, na kwa hiyo unaona kwamba Mungu anakuwa vindicated,
Nathibitishwa.
anathibitishwa kuwa mwenye haki. Ili mwenye kulaumu akome kumlaumu. Sasa kuna maelezo pale ukurasa wa 106.
Ndio.
Nataka niangalie Ellen White anavyozungumza juu ya hii. Sasa hii hukumu kwanza, kabla sijaenda hapo, hii hukumu ndio ilianza.
Ndio.
Tukirudi vizuri kwenye Danieli 9 tutakuwa sahihi kusema ilianza mwaka 1844 na inaendelea. Inachukua mfumo ule ule wa zamani kwamba ni siku ya upatanisho. Kwa Yesu ni kama yuko kwenye maandalizi ya kutaka kutoa dhambi zile ziende kwa mbuzi wa Azazel. Kwa hiyo katika hilo zoezi utaona kwamba watu inabidi wawe wanamlilia Mungu na kesi zao zinaendelea kupitiwa na inatajwa kwamba inaanza kwa watu wa Mungu. Sasa ngoja nisome yale maelezo.
Ndio.
Akizungumzia hukumu hii, Ellen White anaandika, mwanadamu hawezi kuyakabili mashtaka haya peke yake. Katika mavazi yake yaliyochafuliwa na dhambi, akiitubu hatia yake, anasimama mbele za Mungu. Lakini Yesu wakili wetu anawasilisha hoja ya utetezi, hoja za utetezi zifaazo kwa niaba ya wote ambao kwa toba na imani wameweka utunzwaji wa nafsi zao kwake. Anawatetea na kumshinda mshtaki kwa hoja kubwa za Kalvari. Utii wake mkamilifu kwa sheria ya Mungu hata mauti ya msalaba umempa mamlaka yote mbinguni na duniani, naye anadai rehema za Baba yake na upatanisho kwa mwanadamu mwenye hatia. Lakini wakati ambapo tunapaswa kutambua hali yetu ya dhambi, tunapaswa kumtegemea Kristo kama haki yetu.
Utakaso wetu na ukombozi wetu. Hatuwezi kuyashinda mashtaka ya shetani dhidi ya Kristo. Dhidi yetu, sorry. Kristo pekee anaweza kutoa maelezo ya utetezi yanayofaa kwa niaba yetu. Anaweza kumnyamazisha mshtaki kwa hoja zilizojengwa katika ustahili wake,
Sio katika ustahili
sio katika ustahili wake bali katika ustahili wake yeye mwenyewe.
Yes.
Kwa utaona hii ndio hoja ya hukumu. Tunasimama hukumuni, lakini mtetezi wetu, yani utatuzi wetu unatokea tu kwamba Yesu anasema nimebeba hiyo, nimeshafia dhambi zake. Shetani anabaki tu ameshika mdomo, na Mungu anathibitisha kwamba ametenda haki.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo wa kina. Mchungaji Tuvako, sasa kazi ya kafara ni nini kwa waumini? Na tunaona Yesu alimaanisha nini aliposema tujitwike msalaba wetu na kumfuata? Na wakati huo huo Paulo akasema tunapaswa kuitoa miili yetu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Hii pia ilikuwa na maana gani na kuna uhusiano gani sasa kati ya maelekezo ya Yesu na ya Paulo?
Nakushukuru mwenyekiti, ninaona swali hilo ni zito, lakini linatupeleka katika maudhui ya kile ambacho tumekiangalia kwa muktadha huu kwa upana. Kwanza kati ya mambo ambayo yalinigusa sana juu ya kuangalia maana ya kafara kwa muumini ni jinsi ambavyo hata zile aina za mfumo wa kafara ziligusa na zinatugusa hata leo kama waumini. Kwa mfano mwenyekiti, unajua kwamba sadaka ya unga inaonekana kushabihiana na sadaka ya shukurani leo. Muumini leo ana ya kushukuru, ana mambo ya kushukuru makubwa sana ambayo Mungu amemtendea. Hivyo anarudisha shukurani kwa namna hii. Inamhusuje muumini leo? Kafara inamhusu kutambua, inamhusu katika kujua ya kwamba yeye aliyembariki, aliyempatia uzima, aliyempatia mahitaji, mpaji wa uzima ni nani? Chochote kile ambacho ni chema kinatoka kwa nani? Na hivyo hiyo inamhusu muumini. Lakini pia kwa namna nyingine nataja tu kwa mifano kwanza ya zile aina za kafara zilizotolewa na namna zinavyotuhusu hata leo. Ukizungumzia sadaka ya amani, tunaiona leo kwa namna ya ile meza ya ushirika. Tunapokula na kunywa mkate na damu ya Yesu kwa kielelezo cha mkate na divai, mwili na damu ya Yesu. Na hivyo meza ya Bwana leo, anayeamini na kushiriki katika huduma hiyo anashiriki kama muumini katika kile ambacho kinatoa kielelezo cha kafara ya Bwana Yesu. Inatuhusu. Na yeye Bwana Yesu mwenyewe alisema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kwa ukumbusho wangu.
Hivyo akaagiza ifanye hivyo hadi ajapo. Na kwa mazingira hayo unakuja tena katika hili ambalo kwa mujibu wa swali ambalo umeliweka na liko wazi, ni kwamba Yesu anaposema hilo hakomei tu katika vile vielelelezo, na wala hafikii tu kwenye kile alichofanya wakati alipokuwa na chakula cha mwisho na wanafunzi. Lakini katika ile Mathayo 16:24 anaposema mtu akitaka kunifuata ajikane nafsi na kujitwika msalaba, msalaba wake. Kwenye Luka anasema kila siku anifuate.
Yeah.
Na kwa kweli kimsingi, hata ingawa nadhani tuliliongea kidogo katika juma lililopita, hali ya kujitwika msalaba sio kuvaa bango au metali fulani, ni kukana nafsi kwa namna ya kuisalimisha kwa Yesu. Kuisalimisha kwa namna gani? Kwa mapenzi ya Mungu. Na hivyo yeye anapokuja na kukata mapenzi ya mwanadamu, Kristo anasema unajitwika huo msalaba kila siku. Unakubali kila siku mapenzi ya Mungu yakate mapenzi yako. Na hivyo inapoenda hiyo, unaona ni kafara. Ikiwa basi msalaba ni ishara ya kafara, Mwanadamu anashiriki, muumini anashiriki katika kafara yeye binafsi kwa kukubali kujitwika nini?
Ndio.
Msalaba.
Msalaba.
Salama.
Na ndipo tunakuja kwa Mtume Paulo anaposema katika Warumi 12 aya ya kwanza ya kwamba dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu ni hiyo, ya kwamba ujitoe.
3 million.
Toa mwili wako uwe kafara au dhabihu iliyo hai. Unautoaje? Ni kwa kubali ile hali ya kukatwa, lakini tena kwa namna ambayo unamkubali yeye anayekuwezesha. Kama ambavyo tumemuona anatufanya kufanana na Mungu, anatuwezesha kuwa hivyo. Yeye anayetujengea hilo anatufanya sisi kuwa dhabihu iliyo hai. Hivyo tunapojitoa kwake tunakuwa hivyo. Na hivyo kwa uhusiano huu kati ya maelezo ya Kristo na maelezo ya Paulo tunapata ujumbe mmoja wenye upatanifu kamili, ya kwamba yeye aliyejitoa kuwa dhabihu kamilifu ndiye anayetufanya kuwa dhabihu iliyo hai.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo.
Okay.
Mchungaji Mika, tunapohitimisha somo letu la leo, Yesu dhabihu kamilifu, tumeelewaje matumizi ya maneno mbadala na fidia?
Asante mwenyekiti. Mwandishi anapendekeza kwamba yanawachanganya wengine. Lakini maneno yaliyotumika sana kwenye Biblia.
Yeah.
Mbadala, kuchukua nafasi ya mwingine,
Mm.
Badala ya
badala ya fidia, maana yake ni kama kitu kiko pale hakiwezi kutoka mpaka kifanyiwe malipo yanahitajika. Kwa hiyo inakuwa fidia, inatolewa kama fidia.
Mm.
Unafidia, unakikomboa.
kukikomboa.
Yesu alikufa kifo mbadala.
Yeah.
Yesu alikufa badala yetu. Labda kabla ya kusema hivyo, kuna visa vingine vya Biblia. Ibrahimu anaambiwa kamtoa Isaka. Anaandaa vizuri na anasema akainua na kisu
Mchinje.
ili achinje. Anasikia sauti ya kwamba nimesikia, nimeona unavyonipenda, usimchinje, tazama kondoo nyuma. Anapogeuka hivi anakuta kuna kondoo.
Mm-hmm.
Kondoo yule anachinjwa badala ya Isaka. Kwa hiyo yule utaona anakuwa mbadala.
Mm-hmm.
Kule Misri Mungu anawaambia kwamba mtafanya Pasaka Waisraeli, mtachinja kisha mtapaka damu katika mimo ya milango, na mkifanya hivyo usiku huu malaika yule wa kuua atapita, atakuwa anaua wazaliwa wa kwanza. Na kama mkichinja mkapaka, basi yule kondoo aliyechinjwa anakuwa mbadala wa mzaliwa wa kwanza wa nyumba hiyo.
Mm. Mm-hmm.
Yeah.
Na wale waliofanya hivyo waliweza kupona. Biblia inasema kwamba Yesu ni mbadala wetu.
Mm.
Kwa mfano ukiangalia katika Yohana 1 mstari wa 29, Yohana anasema tazama mwana kondoo aichukue dhambi ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
Mm-hmm.
Kwa maana yake nini? Kwamba anabeba dhambi zetu, anakufa badala yetu. Ukisoma Waefeso 5 mstari wa 2 anasema Kristo naye alivyotupenda sisi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu. Kwa hiyo akachukua nafasi yetu, akawa mbadala wetu, akalipa fidia kwa damu yake. Kifo kilichohitajika yeye ndiye akakilipa, alikufa kwa ajili yetu. Kwa utaona haya maneno ni maneno yanayotumika kwa kurudia rudia, lakini yote yakionyesha kwamba Yesu alichukua mahala pa wanadamu, akalipa fidia yao kwa kifo chake. Kama mtu hataokolewa ni kwa sababu amekataa kifo mbadala cha Yesu. Anataka afe mwenyewe. Sasa atafia dhambi zake, kwa hiyo hatafufuka. Atakufa na atakufa kifo cha milele. Lakini hii inatukumbusha, huna haja ya kung'ang'ana. Wewe chukua dhambi zako peleka kwa Yesu. Ameshakufa. Kwa hiyo ameshakufa, zitahamishwa tu kutoka kwako, wewe utapewa haki yake na atakuwezesha kuanza kuishi kama Mkristo.
Kwa sababu alishalipa fidia, amekufa kifo mbadala.
Sasa ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, msikilizaji wa Rock FM, ndivyo tunavyohitimisha somo la 9, Yesu dhabihu kamilifu. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika kipindi chetu cha leo. Endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili ili uzidi kubarikiwa na kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Tuvako atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, wewe Bwana uliye mwokozi wetu na mpaji wa vyote vilivyo vyema, wewe uliyeazimia ya kwamba yeyote anayekuamini asipotee bali apate uzima wa milele, jina lako litukuzwe. Tunatambua kama ambavyo somo hili umetufundisha leo kwamba wewe Kristo ndiye dhabihu iliyo kamilifu. Tunatambua mara nyingi tumetafuta namna ya kuokolewa isiyo kamili, yenye udhaifu na upungufu mwingi. Tusamehe. Na hivyo fundisho hili litusaidie kuwekeza, kukabidhi, kusalimisha mioyo yetu na maisha yetu kwako. Hivyo mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji kufanya hivyo, na pia umponye moyo wake na maisha yake yabadilishwe. Tumeomba haya tukishukuru umesikia, katika jina la Bwana wetu Yesu. Amen.
Amina.
Amen.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Mtambo Mngereza akituchanganyia picha na fundi mitambo wetu Elihaki Makasa. Mimi ni mtangazaji wako wa Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, baraka za Bwana ziambatane nawe.